Mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Fresh kwema?
Safi.
Umepoa mwanangu.
Kama kawa.
Shakufa.
Ah, sio kweli. Sio kweli hata kidogo.
Kwa Tanga tunasafirisha au tunazika?
Mnyama Simba tunazika pale pale Tanga.
Tunazika pale pale Tanga.
Pale pale mapema sana.
Wanakuambia mapenzi yalikozaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo mnampa kipondo na
Yaani mimi naanzia pale nilipoishia kwenye ligi kuu. Pale kwenye mbili pale ndipo napoanzia.
ndivyo unapoanzia.
Kwa hiyo wakae watulie. Sababu kikosi wamekiona kipo na hiyo ni dabi of course na iheshimu, lakini watulie. Mambo mazuri yanakuja.
Nini kinachokupa kiburi hadi unajiamini kuongea kiasi hicho?
Kinanipa kiburi ni kwa sababu nina wachezaji ambao wana uwezo kuamua jambo lolote wakati wowote. Nafikiri wewe mwenyewe umeona. Ushanifahamu vizuri. Nina Kibu, na Luamba Ngoma, ushanifahamu vizuri. Yaani na watu wa kutosha pale kati kiasi kwamba zikipigwa zikipigwa tukienda mbele. Subiri tuone.
Yanga wanakuambia wana mwamba anayepiga viringi. Max Nzengeli, lakini bila kusahau Skudu Master Makudu Bele. Kama na wewe mwenyewe umemshuhudia au hujaona?
Mtoto mdogo mpe pesa kanunue pipi yale. Max ni mtoto mdogo sana kwetu sisi.
Ndio.
Ni kwa sababu wewe mwenyewe kama utatizama kikosi cha Simba cha sasa, mimi siwezi kuongea mengi. Pichi ndio itazungumza, ni kwa sababu na watu kila sehemu, na wachezaji wenye ubora, na watu wa kunipa matokeo muda wowote. Kama msimu uliopita ama huu ulioisha, Kibu kawafunga Jeluzi Jose Miquissone, William Essomba Onana, Aubin Kramo, unawapeleka wapi huyo? Ushanifahamu vizuri.
We.
Kwa hiyo lazima kitachafuka pale Mkwakwani.
Tusije tukaanza kukimbiana hapa kwenye kibanda hapa.
Siwezi kukimbia na wala siwezi kunywa panado, ni kwa sababu nina kocha wa makombe, nina kocha wa magoli, Robertinho Mwamba. Ndio.
Sasa msimu uliopita mmekosa makombe yote. Na maana tunaweza kusema kuelekea mechi ya kesho ndo safari ya makombe kurudi Msimbazi.
Mimi ni mshabiki alafu ni mpenzi alafu ni mwanasoka. Simba mwaka jana ama Simba msimu ulioisha, yani nilikuwa nikipanga kikosi cha kwanza nikiangalia ubaoni hamna shughuli. Kwa ina maana nitaforce wacheze wachezaji wale wale mpaka wamalize hata kama wamechoka, lakini Simba hii na rotation ya kutosha. Juzi umeona hapo na Singida. Ushanifahamu vizuri, anatoka mtu anaingia Miquissone, anatoka mtu anaingia Ngoma, anatoka mtu anaingia Boko, anatoka mtu anaingia Kennedy Juma. Kwa hiyo na rotation ya kutosha kiasi kwamba wao wakae watulie. Wao sasa hivi wanachotakiwa kufahamu, kuna Yanga ya Gamondi na kuna Yanga ya Mayele. Yanga ya Gamondi inatengeneza nafasi nyingi, mfungaji hamna. Yanga ya Mayele nafasi ilikuwa itengenezi na mfungaji yupo. Kwa hiyo watulie.
Wanakuambia Simba bado kikosi hakina wachezaji, hawana fitness. Wao Yanga anakuambia ikifika dakika ya 70 wanakupelekea moto. Nyinyi mmejiandaje kwa pressure hii?
So kweli Simba mkubwa. Simba mkubwa, na Simba anacheza kulingana na game anaocheza. Unajua walivyokalili kwamba nilivyocheza na Singida ndivyo nitakavyocheza na Yanga. So kweli hata nilivyocheza na wale nani wa Zambia wale mabingwa sivyo nilivyocheza na Singida. Yaani wanachotakiwa kufahamu kwamba hii ni dabi, dabi na mambo mengi. Kila mchezaji atakuwa na tension yake. Mimi sio Azam kwamba nitapiga kelele kama Zaka za kazi ama nitapiga kelele kama Hashimu Ibwe. We mwenyewe unaona na kikosi kipana na wachezaji wazuri. Japokuwa golikipa wangu bado nampa uzoefu, lakini na ukuta wa iliko pale. Kuna mtu anaitwa Shemaroni Fondo. Unamjua huyo? MVP huyo kaka. Kwa sasa unavyomzungumza Shemaroni Fondo ukimweka na ule mwamba kutoka Kongo pale. Nani huyo anaitwa Enonga? Ni watu hatari sana.
Mapema tu mtana shako.
Hawezi kupita mtu. Na mimi nakwambiaje? Onana ndo star msimu huu ligi kuu.
Wewe usiniambie.
Onana ndo star msimu huu ligi kuu, magazeti atamuandika sana yule mtoto Ivory Coast.
Anakuambia tayari Mzize kashaweka moja, lakini timu nzima ya Simba haijafunga goli hata moja. Hii kauli kwako inakuuma vipi?
Mzinze kwanza ukimwangalia ana tofauti na Kagere, ni finisher wa kwenye box tu. Sasa striker kama ule kwa sasa sio kweli. Na watapata tabu, ni kwa sababu mpaka wanamtumia Mzinze ina maana kwamba wana striker mzoefu. Wamemleta mtu anaitwa Hafizi Alawi kutoka Zambia, sijui kutoka Ghana hapo, mshambuliaji mpaka leo hatumuoni. Wamemleta MVP wa Ivory Coast Pacome, hatumuoni. Si wachezaji wetu wote unawaona, tuna MVP wa Rwanda, tuna MVP wa Ivory Coast. Wana play soka pale, mnaona soka safi. Onana akafungua kurasa ya magoli Simba Day, na bado nimekuambia ndo star mpya msimu huu ligi kuu. Chukua hiyo nakupa kama una.
Nije nikufuate hapa hapa kwenye kibanda chako.
Chukua hiyo kama una nakupa kakae nayo. Na kama una watu wa kuwapa hiyo kushare nao kawape.
Kashe nao, chukua hiyo, magazeti atamwandika sana. Kama atakavolia Yanga ndivyo atakavolia Namungo, atakavolia Mtibwa, atakavolia KMC, atakavolia wote watakaoshiriki ligi kuu msimu huu.
Kwa mwanangu, na neno lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo hapo kesho?
Neno langu kwamba wasije na matokeo ni kwa sababu Simba mnyama, wasije na matokeo. Simba yuko vizuri, Simba kajipanga. Simba msimu huu anakuja kutetea yale makombe yote aliyoyapoteza kwa misimu miwili. Tunaanza na ngao, tutakuja Mapinduzi, tunachukua ligi, ushanifahamu vizuri, na Azam Federation Cup. Yote tunachukua, na hata kama ataweka kombe la kuku tunachukua.
Oh, sinaambie.
Hata kama ataweka kombe la kuku tunachukua kaka.
Brother, oh.
Nakupa hiyo. Hata kama kombe la kuku tunachukua, ninavyokuambia. Mwenyekiti Mangungu yupo pale, lazima tutachukua.
Au si?
Rais wa heshima yupo Dewji Mo, lazima tutachukua.
Nimeona leo umeshusha kifaa, goalkeeper golie.
Ndio.
Kwako wewe umeipokeaje?
Ni mzuri hiyo, ni kwa sababu Manula bado yuko injury, ana recover mdogo mdogo. Alisalimu kama nilivyosema, of course na mheshimu, ni golikipa mzuri, lakini bado uzoefu hana. Tumemchukua golikipa kutoka KMC. Mimi namfahamu yule wa KMC, lakini Simba bado anaingia taratibu mpaka performance yake tuione. Sasa yule golikipa tulomchukua kumleta pale ni kwa sababu ya Super Cup, klabu bingwa na ligi ya ndani. Yule ndo anakuja kuvunja ufalme wa Diarra kaka.
Kwa au sio?
Chukua nyingine nakupa, maana zipo nyingi hapa.
Ndio, pengine labda ukipewa nafasi ya kuvaa mikoba ya Robertinho, unaanza na yupi unamaliza na yupi?
Ndio. Kama mimi naanza, yani kama nachukua mikoba Robertinho, kikosi ndo kile kile, mabadiliko madogo tu pale kati. Mzamiru atabidi anisubiri kidogo acheze ngoma huku pembeni. Of course Kibu na mheshimu akafanya kazi kubwa sana msimu huu ulioisha, lakini kwa kuwa ni timu ambayo inahitaji nipate matokeo, nitaanza na Fili. Nafasi ya Kibu nitaanza na Fili, ushanifahamu vizuri. Pale mbele nitaanza na Baleke. Nafikiri mabadiliko ndo hayo tu, yaani ni matatu mpaka mawili. Kibu nitamuweka nje, ataanza Fili pale, Mzamiru ataanza nje, nitamuweka
Namweka nje mzee wa kuwakanda tena.
lazima umweke Puniti. Puniti si wanamjua Sadio Kanouté fundi. Kuna zile fulani anazificha zile, anazipiga anazificha. Alafu tunaondoka na refa hajaona, kumbe kuna mtu anapata tabu chini hapo. Sasa yule lazima umweke pale na Luamba ngoma. Luamba ngoma. Yule kaibiwa airport, chukua hiyo.
Wanakuambia midfielder teacher.
Airport kaibiwa, chukua. Yaani namba 6 waliokuwa wanainadi wao kwamba namba 6, namba 6 inatisha inatisha. Ndo ilikuwa ile. Baada hapo ameenda kutuletea Costa Titch kutoka Afrika Kusini.
Ushaichukua mapema tu.
Hamna shughuli.
Yule ndo anamwambia
Sikakutana na mtoto mdogo kutoka Azamu, James Akamiko. Sasa Akamiko akikutana na Puniti pale anajua shughuli ya pale kwamba inakuwa vipi. Sasa je, hapo subiri ngondo hapo Mkwakwani. Ngondo ya kutosha sana kaka.
haya bwana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante.